Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Penzi lao bwana, watu wanasema kuwa kwa jinsi ambavyo sasa hivi lilivyo na kasi mitandaoni, yale limekuja kufunika penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwamba bwana, ili penzi sasa hivi ndo linaongelewa sana, kwa sababu pale awali penzi ambalo lilikuwa linaongelewa sana ni la Harmonize pamoja na Kajala Masanja, lakini sasa hivi Chibaba na Chimama ni penzi ambalo pia linazungumziwa sana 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 sana. Kwa sasa hapa watu wanasema kuwa hili ni penzi ambalo limekuja kabisa kufunika penzi la Chibaba, penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja, Chibaba na Chimama. Sasa Juma Lokole bwana kaposti tena hapa ka video kafupi ambako kanaonesha kama wakiwa na bishana bishana fulani hivi, lakini wako happy na nini, alafu hapa naona ameandika tuachane. Juma Lokole kaposti hapo video hicho, naona comment hapo za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema WHOZU kanenepa hadi sura imekuwa ya Johari wa Bongo Movie. Du. Yakaja akasema kwamba analishwa vinono na WEMA. Anasema kwamba na WEMA pia kwa kupika hajambo. Huyu akaja akasema WEMA anamrisha biriani la ngamia, usifanye masihara wewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema WEMA jikoni ni hatari, asikwambie mtu. Anasema kwamba du, WEMA Sepetu tunamfahamu kwenye swala la kupika, usitume mtoto. Yakaja akasema kwamba mayatima wenzangu wa mapenzi, naombeni tujipe moyo tu tutapata wa kwetu. Yakaja akasema kwamba wananimalizia bando hawa viumbe, maana mimi nawapenda sana. Jamani, hebu tuangalia jamani hapo video ambayo sasa imeweza kupostiwa, alafu tu tuangalie Juma Lokole kasema nini.
Hello, good evening, Balo.
Yes, good evening. How are you?
Hello, good evening, Balo.
Yes, good evening. How are you?
Hello, good evening, Balo.
Yes, good evening. How are you?
Juma Lokole hapo baada ya kuposta akaja akasema wananikosha moyo hawa mimi, wananikosha moyo hawa mimi. Baada ya kusema hivyo, yeye akaja akasema kuwa Juma Lokole hawa nikiwakosa kwenye peji yako na hisi bando langu limeisha bure, maana mimi nawapenda sana, mimi ni yatima wa mapenzi, ila wacha wanifariji. Akaja akasema kwamba tena wasiachane, anasema tunda kule ligeuke cabbage. Akaja akasema nimecheka kweli kweli, eti geuke cabbage jamani, kwa sababu kwamba Tunda anaenjoy na mtoto wake, hana time na mgumba wa taifa. Kwa sababu kwamba Allah kusamehe sana na kauli zako. Haijali mtoto naye, kwamba haijalishi mtoto naye au hauna, ila jitahidi sana kuchunga kauli zako zinaponza mno, mitandao isikuadae brother. Huyu akaja pia akasema sasa na wewe umeona hiyo ndio kashifa. Anasema kwamba una utani na Mungu wewe. Ulishaambiwa pesa, mtoto, ndoa si vitu vya kusimangia mtu, maana anayevipata kwa ujanja au kwa ustaarabu wake, kwamba maana anayevipata kwa ujanja au kwa ustaarabu wake, na ndio maana walionavyo hivyo hawafanani na karakta yoyote ile, na muda wowote wanakuja na kutoka. Sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba jamani, hivi mjue WHOZU kanenepa sana nyie, kupendana ni raha. Kwa sababu kwamba yani hawa wamefunika Zuchu na Mondi, Konde Boy na Kajala, wao tu ndo habari ya mjini. Kwa sababu kwamba anayemjua Wema Sepetu, unamjua Wema Sepetu wewe? Kamuuliza Nasibu kwa nini alijificha hadi aendi kufanya show. Kwa sababu kwamba hunishindi mimi Juma Lokole, yani hawa wananipa raha ya moyo, alafu wanapendezana sana, yani ndo wamebaruza moja kwa moja. Yakaja akasema kwamba nawashukuru kwa kunimalizia bando nyie, wakina Chibaba na Chimama. Kwa sababu kwamba hajaonaga ila kwamba hawajanoga ila wanaelekea kunoga, ila huyo kaka mapenzi Haya kwamba ila huyo kaka mapenzi anajua, ukiwa naye lazima uongezeke. Yakaja pia akasema kwamba ila Wema Sepetu anajua mapenzi bwana, kwa sababu kwamba hata kwa kulumangia haiji usimponze Wema Sepetu, hii sio hadhi yake kabisa, awachie kina Gigy Money, yeye awe na mtu mwenye hadhi, yani tusimjue lakini awe wema kweli kweli. Yakaja akasema kuwa vijana tutafuteni pesa tu, hata sisi tunafaa kuishi maisha kama hayo bwana. Yakaja akasema kwamba bibi kizee wa taifa na kijana wa taifa. Yakaja akasema unamkoroga mtu wewe. Yakaja akasema we naye Juma Lokole ni mnafiki tu, wakija kuachana wao ndo unakuwa wa kwanza kuwasema wao mlikuwa tamwendani. Hapa mwingine pia akaja akasema Juma Lokole unatafuta attention ya makasiriko behind the scene. Sasa kumbe Juma Lokole wewe ni mnafiki, mbinguni utafika umechoka. Kwa sababu kwamba ananikosha sana. Anasema kwamba wameuteka mji kwa kweli hawa watu. Yakaja akasema yani yana muda basi wataachana tu. Watu wanasema eti Wema Sepetu pamoja na Zari Boss Lady ni mtu ambaye wamezaliwa baba na mama mmoja kwa sababu wote wanapenda vijana vijana. Unaona bwana, wote wanapenda vijana vijana, wote hawapendi kuchukua watu ambao kidogo umri wao umeenda na nini, labda wanahisi wataulia kitandani. Unajua ukichukua mzee ukaja ukampa mapigo ya ajabu yale, unaweza ukashangaa mtu anakufa kitandani ghafla. Unashindwa kuelewa, sema he, vipi tena kuna nini? Mbona huyu mtu amekufa kitandani ghafla? Mbona huyu mtu amekufa kitandani ghafla? Huyu mwingine akaja pia akasema, anasema kwamba unaforce vibaya mno Juma Lokole, lakini kiukweli mimi hikapo sielewi kabisa, kwa sababu kwamba watu wazima hovyo. Sasa mimi timu WEMA, sasa sawa, mimi ni timu WEMA, ila huku anakoelekea anasema kwamba sio mambo yangu kabisa.